Ukajisearch ukagundua shilingi 10,000 imedondoka, umebaki na shilingi 100. Nini kitakachofuata? Naomba mnijibu wanasijui. Kifuatacho ITV nini? Hebu mmoja anyoshe mkono. Nini utafanya? Kaka.
Kwanza kuchanganyikiwa, naweza nikaanza kujisearch.
Anasema cha kwanza atachanganyikiwa, anaanza kujisearch hata ambapo hakuweka hapo hela. Lakini la pili atageuka nyuma, kila anayekuja, umenionea 10,000 yangu. Lakini la tatu hataenda tena Mwanjelwa kwa sababu anajua alionayo haiwezi kumpa mahitaji, atarudi nyumbani. Sasa leo tunakuja kanisani tuna 10,200 mfukoni, ile ambayo ingepotea na ingekufanya usachi hata mahali ambapo hujasachi, ulete hapa sadaka. Ile ambayo yani hata kama ingepotea, tuchukulie tu sasa, unaenda Mwanjelwa ukajisachi ukakuta shilingi 100 ndio imedondoka, 10,000 ipo, hivi utashtuka? Utagairi safari? Utasema no sweat, si ndio? Safari iendelee. Amen. Sasa ile ambayo wewe imekupotea ungesema no sweat, hamna no mara nini, ndio hiyo hiyo. Muda wa sadaka ukifika kanisani ndio umekunja, afu ngumi kubwa utafikiri unataka kumtoa mtu jino ambaye hana hela kutolea jino kwa ganzi. Wachungaji, ukiona mtu kakunja ngumi kubwa uliona 100 au 200. Wewe fuatilia tu, kwa sababu kuangalia sadaka sio dhambi, hata Yesu aliangalia. Ukiona mtu kakunja ngumi pa, kama vile kuna kipindi kile cha utotoni, sindano za ganzi watu tunaogopa. Jino likilegea wanamwambia tu blaza zako, piga ngumi, unajiandaa, piga moja tu na jino limetoka. Ndio siku hizi wako washirika wanakunja ngumi kama zile. Kaweka shilingi 100 yake. Namtolea Bwana. Hata aibu una. Wewe una 100, mtoto wako ana 100, baba ana 100. Sasa hata kujua tu kwamba hapa mkubwa nani kwenye nyumba haieleweki. Wapendwa, amina. Sadaka kipofu ni sadaka sina maono. Ehe, iko sadaka ya pili. Wengi si tumetoa hivyo, si ndio? Uwe tu mkweli ili leo Bwana akubadilishe. Si wengi tumetoa sadaka sio na maono, si ndio? Ndio ulitoa kipofu. Leo badilika, toa sadaka yenye maono. Ndio maana jana nilikwambia mimi huwaga naziweka hela kwa nafumba macho, Mungu, kesho ni ibada, naomba nikamtoe Isaka huku nimefunika macho yangu. Amen. Nilipopeka hata juzi kwa mkia jana nilifanya hivyo ndani kwangu. Ndio maana jana unaona nikatoa 10,000 sadaka. Nimetoa 10,000 kwa sababu ndio niliiokota ile. Ndio Isaka wangu huyo. Nilikoiokota ile sasa, kumbe Bwana umetaka leo nikakupa 10,000. Nikaja hapa nikamtolea Mungu. Na leo pia hivyo hivyo nimefanya maombi, nimeshaiandaa iko. Niliyoiokota ndio najua ndio Isaka wangu. Sio wewe unatafuta change ya jero, hapana. Toa sadaka inayouma kwenye moyo. Endelea. Sadaka ya pili.
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya?
Ehe, mnatoa sadaka vilema. Kaa chini, inatosha kwanza. Sadaka kilema. Kilema naye ni vile vile wana wa Israeli niliyokufundisha pale nyuma, sio? Wana wa Israeli walipoenda kwenye machungo walikuwa nao wana ng'ombe vilema. Hata leo mnaona watu huko wanavyochungo wenye mifugo. Kuna ng'ombe anazaliwa na ulemavu. Wakati wenzao wanakimbia kwa nguvu, yeye anachechemea namna hii. Sasa Muisraeli sasa huyu anatuchelewesha safari. Ikifika siku ya sadaka anachukua huyo huyo anapeleka kwa Bwana. Amen. Amen. Ndivyo hata sisi leo, yani sipendi kwambia wajanja wajanja sio waliishia tu kipindi cha Israeli. Hata leo wajanja wajanja wapo. Ndio maana unakuta mtu anaweza kanunua kitenge, anakivaa, kikianza kupauka pauka, anaenda kijijini kwao kusalimia, anafunga kile kitenge, anajua kuna mama mchungaji kule mshamba mshamba fulani hivi, ndio anampelekea zawadi. Amen. Lakini mnavyotoa tena wagonjwa sio vibaya. Ukija kanisani kama hapa, ukimtafuta mtunza hazina kule kwenye matoleo kuna skrepa, kuna pesa zilizochanika noti. Watu wanaona mzigo wa mwizi wa kwenda kumtwisha ni Jehova, ndio wanazileta wanatoa. Amen. Hapana, usifanye hivyo, hutabarikiwa.
Utabarikiwa. Yaani mimi somo la sadaka toka nimefundishwa namuona Bwana. Na ninamuona Bwana macho kwa macho akinipa hata neema ya fedha. Ndio maana siwezi mimi hata nienda kwenye kikao cha wachungaji nikaanza kuomba lift kwa mtu, no. Dodoma na jaza mafuta mwenyewe naondoka. Si naenda kwenye huduma naweka mafuta mwenyewe naondoka. Sina ule muda wa kuanza kujibembeleza bembeleza, unajifanya ushosti mwingine kwa sababu tu una kitu. Una kitu. Alafu unatafuta rafiki mwenye hela. Acha ujinga. Pambana na hali yako, komaa utoke hapo ulipokwama. Hata hapa yule ambaye kidogo ana vihela hela unakuta watu wengi wanamwandama, wanafuata fuata nyuma. Mimi siishi kwa matumaini hayo. Sikiliza, Yesu aliyasema hivi. Sikiliza leo nikupe kitu. Yesu alisema hivi. Wakati shetani amemfuata pale, ambia kama wewe kweli mwana wa Mungu, hebu geuza, geuza ili jiwe liwe mkate. Tuko pamoja? Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Na mimi leo ninakwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa CV zake za shule, mtu hataishi kwa urithi wa baba yake, mtu hatarithi kwa mali ya jirani yake. Utaishi kwa sababu umeshikamana na Bwana. Basi. Basi. Mambo ya masomo na mivyeti kibao na nafikiri muuza dawa. Lakini una kazi, unazurura tu. Usifikiri kazi hazipo, kazi zipo, lakini umemchokoza Bwana. Njoo kijana mmoja, njoo. Njoo nikupe mfano. Simama. Simama niangalie. Umeona? Mara ya kwanza nilipotupa mkono wangu alishtuka. Ya pili, hata Mungu juu mbinguni kuna sadaka ukitoa mpaka mbingu zinashtuka zinatetemeka kwamba huyu amegusa moyo wa Bwana. Haleluya. So kila siku 200, 100, 200 au mwana CJ utatoa kwa rafiki. Alafu chukua kioo jiangalie, umri unaenda mbele. Unaweza kushangaa siku inafika umezeeka bado uko nyumba ya kupanga. Mvua ikinyesha wewe na mke wako mnaanza kusogeza kitanda. Shika huko mnaanza kusogeza. Hali ni mbaya. Mtoi. Mgumu wa kutoka. Wewe kijana unalala kwenye chekeche. Haleluya. Tusogeze kitanda. Na mke wako mwenyewe kashaanza kuzeeka, kiuno kimeanza kupinda. Nitamwimbia Mungu wananizeekesha. Kashapinda mgongo sasa. Wanaambia bibi tusogeze kitanda, hawezi, utamkwangua. Haleluya. Kumbe ukiwa kijana, mimi niliwaambia jana nilipookoka tu, mimi sio siri, napenda hela kabla sijaokoka. Na ndio maana jana nilikwambia nilifanya biashara ya mandazi pale Mikumi, mnaopita Mikumi pale wanauza sana vyakula. Mimi nilikuwa na mgahawa. Nilienda Tanga kwa mganga kwa sababu nilikuwa napenda sana hela. Nikamwambia haya, fanya hivi, chukua maji ya kwenye dishi. Nikawa nanawia huko. Nanawia huko. Na mke wangu tunakanda mandazi, wateja nyomi. Nilikuwa na shida ya hela kuliko maelezo. Na mpaka leo nimeokoka. Mimi ninachoamini, jana nilikwambia kule juu Ibrahimu akaambia baba mtume nani? Lazaro, kwa vile alikuwa maskini duniani anatumwa mpaka wapi? Sasa mimi sitaki kwenda kutumwa. Sitaki. Kwa hiyo mimi katika watu wanaopigana kuhusu mpunga, yaani alo hapo sishangai, silali, sipoi. Sasa nilipofika huku nikauliza huku, ili huku nipate hela nini nifanye? Kama kule niliweza kuwalisha watu na uchafu haya, huku nako najua kuna gharama zake. Sasa niambieni gharama za huku. Wakaniambia kwanza uwe mwaminifu, toa zaka. Ndio maana jana nilikwambia ilifika mahali mimi nimepigika, sina hela, napata buku jero, napata buku jero, sio? Lakini nikiangalia mwezi huu nimekula 50,000, lakini zaka sijatoa. Nikawa naenda kwa mchungaji wangu, naambia baba mchungaji, nikatie shambani kwake, alikuwa analima sana nyanya mchungaji wangu, nikatie eneo nifanye kama kibarua lenye thamani ya shilingi 5,000, sababu nina uhakika nimekula 50,000 lakini sina kuniambia kesho. Mchungaji ananikatia, nenda baba pale, twende baba, ananitembeza kwa kibarua, haya njoo, pita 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 pita, nazunguka mpaka sasa unapaona hapa, haya mimi na mke wangu, jembe lake jembe langu, tunalima tunalima, tukimaliza tunapiga magoti. Alafu Baba, katika jina la Yesu, watoto wako Tolea kikumi, Yesu abariki, Yesu aongeze neema. Toka hapo mpaka leo naona bomba mbinguni liling'olewa koki kabisa. Sasa ukiniona leo napokushuhudia vihela hela vinakuja kuja, unafikiri labda vimezuka kama uyoga unaota usiku siku yote unakula. Hapana, kuna gharama nilipanda. Amen. Amen. Jitahidi mwana Simba. Yaani ukitaka utoke hapo, hamna kingine, uwe mtoaji. Mtu yeyote unayemwona duniani amefanikiwa, kuna roho mbili zilizomsaidia kufanikiwa kwake. Aidha ni roho wa Mungu anamsaidia, aidha ni ufalme wa giza. Ndio maana hata huko mitaani si wote ni matajiri, sio wote. Maana yake kuna mtu yuko tayari kujisacrifice, kutoa sadaka kwa yule Mungu wake anayemtumikia. Ndio maana ukienda huko kuna mtu ana duka, kuna mtu ana maisha, kuna mtu anakula vizuri, lakini kuna mtu asali alafu hela hana. Sasa wewe unaweza kujiuliza, sasa huyu kama kuna watu wameenda kwa mganga Malawi wametajirika na huyu hajaokoka wala hana Mungu, kwa nini asiende Malawi? Hapana, hana moyo wa kutoa sadaka, hana huo moyo, anaona bora nijifie maskini tu. Ndivyo kanisani sasa, huku ndio wajinga ndio wamejaa kweli kweli, huku ndio wajinga wako wengi kibao kabisa, huko ndio wamejaa. Maana ukija kanisa kama hili unaweza ukauliza watu wanaomiliki milioni 5,000 wako watu wangapi ndani ya kanisa? Unaweza ukatafuta mswada hata watu 10.